Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ilivyo ada ni kuletea update zinazotokea katika mitandao ya kijamii. Sasa wakati Zari akiwa amemposti Diamond na kuweza kumuita baba watoto. Unajua kuitwa baba watoto ni moja ya vitu ambavyo vinamfanya mtu kuwa katika heshima ambayo inamfaa. Lakini pia tunaona Diamond ameweza kuonyeshwa kabisa kwamba Zari ameweza kumuonyesha Diamond kwamba anampenda sana. Lakini pia kama wewe bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha una subscribe, share, like and comment. Ni kwamba Zari pekee ndiye aliyeweza kumposti Diamond, lakini pia huku Tanasha akionekana kumkaushia Diamond. Hii kitaalamu inaonekana kabisa kwamba Tanasha hataki kabisa shobo na Simba, kwa sababu inaonekana Zari tayari ashajimilikisha Diamond moja kwa moja. Nikukumbushe tu tatizo lilianzia wapi? Tatizo lilianzia pale Diamond alipoenda kule SA, nazungumzia bondeni South Africa, ambako familia yake hii ilipo, ndipo inapoishi. Sasa Diamond alichokifanya ni kuweza kuelekea kule South Africa, lakini pia alikuwa ameenda tu kwa ajili ya kuweza kurekodi album yake. Lakini licha ya kurekodi album, tukaona ukaribu wa Zari pamoja na Diamond. Kitu hicho kilionekana kumuumiza sana Tanasha roho, na pia tukaona familia nzima ilionekana kuhamia kwa Zari na walionyesha upendo kwa Naseeb Junior, lakini ikaonekana kama ni kaunafiki fulani. Sasa kitu hicho kilionekana kumkera sana Tanasha na kuamua kabisa kumblock Diamond. Lakini haikuishia hapo, hata picha za Diamond nazo pia baadhi zimeweza kufutwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Zari pamoja na Diamond tayari wameweza kuungana tena. Sasa issue inakuja vipi? Ni kwamba atawezaje kuendelea kuwa katika mahusiano na Diamond wakati Zari yupo humu ndani? Na pia inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote pamoja na familia nzima wameonekana kumsapoti Zari kwa 100% pasipokuwa na kifucho chochote. Sasa inaonekana kabisa kwamba katika event yoyote ambayo inamhusu Diamond, Tanasha ameonekana kuwa kimya kabisa, na inaonekana kabisa kwamba hawezi kurudiana naye na pia labda kujihusisha na kitu chochote ambacho kinaonekana kwamba atakuwa labda anamgusa au kumtaja Diamond kwa kitu chochote kile. Sasa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Tanasha ameonekana kumkaushia, lakini ni kama ameonekana kabisa kwamba yuko busy na issue zake za kimuziki huko Nigeria. As you know kwamba Tanasha ameelekea Nigeria kwa ajili ya kuweza kushuti baadhi ya video, lakini kuna baadhi ya ngoma ambazo ameelekea kwenda kuzimalizia. Lakini sasa ni kwamba Simba kwa haya yote yanayoendelea yeye hajali chochote na ameonekana kuwa kimya, na pia ameonekana kufurahia maisha yeye pamoja na Zari. Na as you know pia Zari naye pia aliweza kumfuata Diamond. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamfanya Tanasha kutojihusisha na kitu chochote tu ambacho kinaonekana kwamba yeye labda anamhitaji Diamond. Na kuna timu Zari ambao pia wanatumwa na Zari ambao wanaonekana kabisa kurusha maneno ya kichochezi, lakini pia si ya kichochezi, ni kwamba hata naye pia Zari ameonekana naye pia kuweza kuwa support, na hawa wapo tu kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Zari ni mtu ambaye ana heshima lakini pia katika familia ya Diamond Platnumz, nazungumzia WCB nzima, ni kwamba inamsapoti Zari. Sasa Tanasha akaona vitu kama hivi kikweli ni ngumu, kwa sababu inaonekana kuna mifumo ambayo Zari tayari ashaiweka kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Diamond anabaki kwake, na ndio maana tunaona siku ya baba duniani tunaona Tanasha ameonekana kuwa kimya na wala hajamposti kabisa Diamond. Na tunaona Diamond imekuwa ni kawaida, inapofika siku ya mama duniani amekuwa akiwaposti wanawake wake wote na pia kuweza kuwawishi siku ya mama duniani na wala haonyeshi kinyongo chochote. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch hii imekuwa ni tofauti. Yeye ameonekana kuwa na hasira kwa sababu tunaona aliwahi kusema kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye hawajibiki kwa lolote. Na pia kuhusiana na issue nzima ya kumlea Naseeb Junior, tunaona kama Tanasha anapambana mwenyewe pasipo msaada wowote kwa kutoka kwa Simba, na ndio maana tunaona katika siku ya baba duniani tulitegemea wengine mashabiki wa Tanasha, lakini pia ambao kunafuatilia habari pengine wangeona Tanasha angemposti Simba, ni kitu ambacho walikuwa wanatarajia kukiona, lakini kwa bahati mbaya hakikutokea. Na hii ni kawaida kwa sababu yaliyotokea ndiyo yanayopelekea sababu ya kuona Tanasha kutojihusisha kabisa na Diamond. Na Diamond naye pia anafahamu hicho kitu, lakini pia tunaona naye pia hajazungumza chochote na wala hakuna mtu yoyote ambaye ametokea katika familia ya WCB ambaye amezungumzia kuhusiana na issue nzima ya Diamond kuweza kutopostiwa na Tanasha Donna Oketch. Lakini wote wanazungumzia kuhusiana na Zari kuweza kumposti Diamond, na tunaona posti zimekuwa ni nyingi sana. Zari ameonekana kumposti Diamond, lakini pia tunaona Tanasha ameonekana kimya akiwa na focus na nyimbo zake, lakini pia kazi yake ya muziki, au unazungumzia career yake ya muziki. Lakini ishu kubwa ambayo inamuumiza sana roho Tanasha ni kuona kwamba yeye alistahili kuona kwamba anapata faraja kutoka kwa Simba, labda pengine angeweza kumpa upendo, labda pia hata kama sio pesa basi hata upendo na heshima, lakini tunaona pesa hamna, heshima hakuna. Kwa hiyo ndio maana tunaona Tanasha sasa hivi ameonekana kuwa mbali kabisa na upeo wa Simba, na hii inaashiria kabisa kwamba hatarajii tena kurudi tena kwa Diamond, kwa sababu Diamond yupo tayari na Zari, na ni kitu ambacho kwa kawaida kwa mtu yoyote ambaye amekukera, kwa mfano mkeo au mumeo, ni kwamba ikitokea mwanaume amemwacha mwanamke akaenda kwa mwanamke mwingine, yani ikitokea mwanaume amemwacha mwanamke na kwenda kwa mwanamke mwingine, au sio? Maana yake ni kwamba usitegemee tena kuona kwamba kutakuwa na urafiki au uhusiano wa aina yoyote kati yako wewe na yeye. Na isitoshe inategemea kwa jinsi mlivyoachana, lakini kama mliachana kwa shari basi lazima italeta ushari huko mbeleni, na hata siku moja hawawezi kuwa marafiki. Nakumbuka hata Wema Sepetu alishawahi kusema kwamba hawezi kuwa rafiki na ex wowote wa Diamond, kwa sababu yeye anaamini kwamba yeye yuko only na ni wa pekee kwa Diamond, na pia hakuna mtu ambaye anamfahamu Diamond, hamna ambaye anampenda Diamond, wote hamna anampenda Nasib, bali wote wanampenda Diamond. Yeye amempenda tangu akiwa anaitwa Nasib. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo vitu ambavyo vinavyoendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini pia tunaona Diamond hana kinyongo na ex wake yoyote, lakini pia tunaona ni mtu ambaye anaonekana kuenjoy life, lakini pia kama kitokea event huwa anapenda kuona kwamba wanashirikiana kwa lolote, au pia kuonekana kwamba wanapendana na kusaidiana mambo fulani fulani ya hapa na pale. Lakini inaonekana Tanasha ameonekana kukasirika zaidi, na pia ameonekana kutojihusisha na chochote, na ina imani hii itakuwa ni issue ya muda mrefu sana, na pia hatajihusisha kwa kitu chochote kile katika familia ya WCB. Mambo ni mengi sana, tukutane katika next update. Hakikisha na subscribe, share, like and comment.